Kufuatia kuwepo kwa uboreshwaji wa miundombinu ya umeme mkoani Kigoma, ambapo mradi wa ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 400 kutoka Nyakanazi hadi Kigoma unatarajia kukamilika. Baraka Magogwa ambaye ni mtumishi wa shirika la TANESCO amewahakikishia wananchi wa mkoa wa Kigoma kuwa mradi huo utakamilika kwa muda mwafaka na kuleta manufaa kwa wananchi.
Tunaendelea na ujenzi huu mkubwa wa mradi wa gridi ya taifa ambao gharama zake ni kiasi cha bilioni 434.9, na hii yote ni kuweza kuhakikisha kwamba mkoa wa Kigoma unapata umeme wa kujitosheleza. Kama mnavyoona hapa, nipo katika kituo hiki cha Kidawe ambapo tuko tunaendelea kutekeleza mradi wa kujenga kituo cha kupoza umeme, na mradi huu kasi yake ni nzuri. Ili kufikia mwishoni mwa mwezi wa 9 basi tuweze kuweza kuwasha umeme katika kituo hiki. Lakini sambamba na utekelezaji wa mradi huu pia tuna ujenzi wa njia kubwa kusafirisha umeme unaotokea Nyakanazi kuja hapa Kidawe. Tuna jumla ya kilomita 277 ambazo anatakiwa mkandarasi aweze kukamilisha, na mpaka sasa hivi mkandarasi ameshaweza kuvuta kilomita 215. Ujumbe wangu kwa wananchi ni kuweza kuwa tayari, kuweza kujipanga, kwa sababu tunaelekea kuweza kuwa na umeme wa uhakika utakao kuwa kujitosheleza. Kwa hiyo kama kuna wananchi ambao walikuwa wanasita kuweza kuwa na mipango mbalimbali ya kuanzisha viwanda vidogo vidogo au shughuli mbalimbali za kibiashara zinazohitaji umeme wa uhakika, basi tunawaambia wajiandae na wawe mkao wa kukaa tayari pamoja na wenye viwanda. Kwa hiyo huu ni ujumbe pia kwamba waweze kuwa tayari, kuanzia hivi karibuni tutaweza kuwa na umeme wa kujitosheleza utakaoweza kuhudumia vituo vyetu hivi. Kama nilivyoongea awali, kituo hiki kitakuwa na uwezo mkubwa sana, tutakuwa na transformer kubwa itakayokuwa na uwezo wa MVA 60 ambazo zitaweza kutosheleza katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo katika mkoa wetu wa Kigoma.
Uhuru FM imefika katika kituo kikubwa cha kupoza umeme kilichopo Nyakanazi wilayani Biharamulo mkoani Kagera na kujionea hali halisi ya maandalizi ya kuunganisha umeme huo, ambapo kituo hicho kitasafirisha umeme mpaka mkoani Kigoma. Nikiripoti kutoka katika kituo hiki cha umeme kilichopo Nyakanazi mkoani Kagera, mimi ni Justin Cosmas wa Uhuru Radio FM.